Scratch wewe umekianzisha.
Hivi ni issue pre-season bora au unapaswa kuwa umefanya usajili bora?
Ndio maana mwanzo nimesema vyote vinaendana, kuanzia hali ya timu kwamba muunganiko, uti wa mgongo wa timu una muda gani.
Vinaenda kwa pamoja.
Kwa mfano kama uti wa mgongo wa Yanga kwenye, ukiacha benchi la ufundi kumomonyoka, lakini timu as timu ya uwanjani kwa maana ya wachezaji wanakwenda msimu wa tatu wengi wao, si ndivyo? Hiyo timu hauna mambo mengi nayo ya kufanya endapo mshauri atabaki kuwa sahihi kwa mwalimu mpya na wachezaji. Hata mwalimu mpya akipitia teknolojia sasa hivi ni kubwa, akipitia baadhi ya mechi za Yanga, of course atajua picture ya kikosi chake ambacho atakwenda nacho, hata kama atabadilisha vitu vichache vichache. Lakini kwa timu kama ya Simba unakwenda first 11 haijaguswa kwenye thank you, si ndio? Ya Simba haijaguswa, yes, mwalimu hajaguswa na benchi la ufundi, mwalimu mkuu hajaguswa, lakini baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi wameondoka wa nyuma sana huko, ambao moja kwa moja hawaendi kwenye maamuzi ya moja kwa moja nani acheze na nani asicheze.
Haijaguswa, yes.
Kwa hiyo Simba pia hawako sehemu mbaya ya kuanzia. Maingizo mapya yatakayokuja, kama kutakuwa na quality iliyokuwa ina miss kwenye first 11 ikalazimika ingie moja kwa moja, huo ni mtihani kwa mwalimu. Sasa ni kwa kiasi gani anaweza kufanya mabadiliko ya haraka bila kunotice na watu wakaadapti. Kwa timu kama ya Azam FC vyote vimekuwa vikienda vinabadilika. Ingizo kama la Faisal totally inakwenda kubadilisha atmosphere ya timu, namna ya kumaccommodate, anacheza maeneo tofauti tofauti. Fei, je, astiki kwenye eneo gani ili upate ubora wake? Nabi alimtoa chini akampeleka juu. Azam FC utakwenda naye vipi chini? Unaona kuna ubora wa Kamiko, no doubt kwamba atarudi chini, maana atakwenda juu. Je, utastiki naye eneo hilo? Atakupa kile unachokitaka, aina ya wachezaji wasajiliwa. So pre-season inakwenda na kila kitu, yani umefanya usajili bora, namna ya kuunganisha kama kwa kiasi kikubwa ni wengi, namna ya kuwaunganisha kama benchi la ufundi ni jipya, namna ya kulikutanisha na wachezaji.
Usajili, mazingira yako.
Of course wanahitaji utulivu, na mimi naunga mkono ukiwa unapitia hali kama hiyo ya Simba na Azam, kuwa nje ya comfort zone ya wachezaji wengi ni kitu sahihi sana kwa mwalimu kupata picture nzima ya kikosi na kuwa na maamuzi sahihi.
Kevi, inawezekana ni msimu ambao hawa watatu wakubwa Simba, Yanga, Azam